Tumejipanga ndimbo kwa sababu ni mechi ya mtoano. Mechi ya mtoano siku zote inakuwa haina mwenyewe, ni maana ukikosea tu uko nje, uko nje. Kwa hiyo tunachukulia muhimu mkubwa sana. Tunakwenda kucheza mechi kama tunaenda kucheza fainali, kwa sababu tuna uzoefu na mashindano haya na timu kama hizi, na sio mara moja mara mbili zisha kututoa katika mashindano haya. Kwa hiyo sisi tunachukulia umuhimu sana mechi ya kesho na tunakwenda kucheza kama fainali kuhakikisha tunakwenda katika hatua inayofuata. Mimi nafikiri mpira umebadilika sasa hivi, hakuna timu ndogo wala kuna timu kubwa. Sasa hivi karibuni kila timu inaweza kucheza mpira. Nimesema kwamba tunakwenda kuingia kucheza kama fainali, kwa hiyo tutapanga kikosi ambacho kitaendana na mechi ambayo tutaenda kucheza kesho. Nafikiri swali lake zuri sana. Ni kweli tunakutana na timu ambayo hatuifahamu, ila wao wanatufahamu, na kiukweli imetupa ugumu hata katika maandalizi yetu. Tumekuwa tukitafuta jinsi gani ya kuweza kuwafahamu, imekuwa ni ngumu, lakini tuna uzoefu na gemu hizi, pamoja kwamba tuwafahamu, sisi tumejipanga pamoja na ubora wao, tuhakikishe tunapata matokeo katika mchezo wa kesho. Ni kweli anasema kwamba hana cha kupoteza, lakini kwetu sisi kama nilivyosema awali, sisi kwetu ni mchezo muhimu sana ujue, na tunaenda kucheza kama fainali kama nilivyokuambia. Kwa hiyo inaweza kuwa ni kauli ya mwalimu, lakini akipata matokeo kwake itakuwa ni furaha. Kwetu sisi tunakwenda kama fainali kama nilivyosema.
Niseme kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu. Kama wachezaji tupo tayari kwa ajili ya mechi, kwa sababu katika msimu huu moja ya malengo ya klabu ni kuchukua kombe hili. Kwa hiyo kama wachezaji tuko tayari. Kwanza nizungumzie kwamba kwenye mechi yote ya mtoano hamna timu ndogo. Kwa hiyo pressure itakuwepo ya matokeo, kwa sababu kuna nyakati mbaya zishatukuta, mojawapo nikiwepo mimi. Kwa hiyo nadhani ni mechi ambayo tunaenda kucheza kwa tahadhari kubwa. Kwa hiyo tuko tayari kupambana kupata matokeo. Bahati nzuri mara nyingi naweza kusema mechi kubwa, tofauti ya mechi kubwa kama unakuta timu kubwa unawafahamu namna wanavyocheza. Lakini tunaenda kucheza timu ndogo ambayo pia si hatuwafahamu namna wanavyocheza. Kwa hiyo ni mechi ambayo kwangu mimi inaweza kuwa ni ngumu na pia isiwe ni ngumu, kwa sababu pia na daraja ambalo wapo. Kwa sababu ni mechi ya mtoano, tupo tayari kupambana kupata matokeo. Mimi nadhani kwenye mechi ya mtoano haijalishi unacheza na mtu ambaye ana nafasi ya kupoteza au nafasi ya kupoteza. Imradi kishafika kwenye mechi ya mtoano inakuwa ni kama finali. Kwa hiyo nadhani sisi tupo tayari kuweza kupambana kuweza kupata matokeo, japo mpinzani hatumfahamu vizuri, lakini tupo tayari kwa sababu hatumjui. Kwa hiyo lazima sisi tutoe kilicho nacho tuweze kupata matokeo. Utofauti upo kwa sababu tumecheza mechi kubwa, lakini naweza nikasema kwamba tumepata nafasi ya kushiriki shirikisho kupitia mashindano kama haya. Kwa hiyo nadhani tupo tayari na sioni kama kutakuwa na ugumu wowote kwangu mimi. Lakini kwamba kama si wachezaji morali ipo kwa sababu tutatoka kucheza mechi kubwa na kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo nadhani tuko vizuri na tutapambana kupata matokeo.